Ya kwanza inaitwa hiyo able. Ukiweza kuthibitisha kwamba unaweza kufanya ulichosema unaweza kufanya sawa sawa na ulivyosema, inakuwa na thamani, inaitwa value, na watu wananunua thamani. Kwa cha kwanza ni kudemonstrate ability. Sasa watu wanapenda sana kukaa kwenye convenience, kukaa kwenye mazoea, yaani hawako tayari kupokea mabadiliko. Hata hivi ninavyoongea hapa, utasikiliza, utasisimka, lakini kwa sababu sija apply principles za mabadiliko. Principles za mabadiliko ziko mbili tu, maumivu au kurudia rudia mara nyingi. Yaani nikikuchapa hapa sasa hivi unatoka umeelewa masomo yangu yote haya. Lakini hivyo ulivyokaa comfortable hapa, utatoka umesisimka tu, alafu kesho yule yule kama wajana. Kwa sababu sija apply principles za mabadiliko. Principles za mabadiliko ni kuchape, ni kufinye, ni kuumize. Maumivu ukiyasikia, kila ukitaka kukosea unakumbuka nitachapwa. Unafanya vizuri. Hata watoto ndo tunaofanya. Sio kwamba tunataka tuwachape, lakini tunawekea kumbukumbu ya wao wakitaka kukosea anarudi, anajua kuna fimbo. Hiyo ni ukishafika miaka 7 ndo the only way ya kufanya mabadiliko. Sio the only, there are two ways. Ukiwa chini ya miaka 7 ziko tatu. Ya kwanza huwa ni observation. Yaani unaona tu hivi, unajua yule pale ni mama. Unaona hivi mtu akicheka na wewe unacheka. Hiyo mpaka uwe below 7. Uwe below 7. Lakini ukishafika miaka 7 hiyo huwa inapotea observation. Inabaki repetition na inabaki pain. Yaani ukifanya kitu kwa kurudia rudia mara nyingi ndo unaelewa, ndo njia iliyobaki. Yaani kama wewe ni dereva wa gari, kujifunza ukiendesha mara nyingi au pikipiki ndo unaelewa. Au njia ambayo wewe unapita kwenda nyumbani, ukiipita mara nyingi baadaye utakuwa hata hauwazi, unajikuta tu umefika nyumbani. Kuna bonde hujui, kuna nini hujui. Yaani unajikuta tu umefika nyumbani kwa sababu ya repetition. Ila ukipita njia mpya, kila saa unaangalia kuna shimo au kuna jiwe, kuna nini, kwa sababu ni njia mpya. Repetition ndo the only proven way ya kuelewa na kubadilika. Ya haraka zaidi ni pain. Yaani hii ni sharp, ni sha huyo mtu ameshabadilika. Sasa mimi siwezi ku apply pain hapa. Ambacho mchungaji anaweza kufanya ni kufanya marudio ya semina kama hii, au wewe uende uisikilize hii YouTube, urudie usikilize, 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 usikilize mpaka itimie. Ndio maana hata mtoto mdogo, nyie ambao mna watoto, ukimuita jina lake mara 1000 anaanza kuitika hata kama hajui. Yani kiwa mdogo, repetition, namuita Misana, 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 bado hajui chochote. Ikifika 1000 times anakuwa anaangalia, ukimuita Misana anaitika, anakuangalia. Repetition inafanya kazi kwenye brain, ina stick, inakuwa ya kwako, you own it. Na pain, na ukifinya, ukimuumiza, inasababisha uweze kustick. Kwa hiyo mindset, kuweza kutengeneza ability inahitaji watu ambao wamejikana, yani wako tayari kupokea mabadiliko, wako tayari kupokea changes. Na mabadiliko wanayapokea kwa kitu kimoja. Ngoja nionyeshe mfano mdogo niwaambieni. Nimesahau kitu kuambia kule nyuma, nitakirudia mwishoni, ambacho niwaambia na applies kila kitu the same. Mtanikumbusha nikisahau. Lakini ukitaka kufanya mabadiliko ni hivi, kila kitu unachokiogopa kama sio dhambi kifanye. Kama kuna kitu ukishika unasinzia, ng'ang'ana mpaka ukipite, ndo mabadiliko umepata. Yaani kama kuna hesabu ngumu, wale ambao mnasoma hesabu, alafu ni ngumu, ukiiacha inakucontrol. Ukiweza unaicontrol. Chochote kile ambacho wewe huwa unakiavoid controls you. Kinaanza kucontrol wewe. Ukifika pale unakwepa unaenda, kinaanza kucontrol. Lakini ukitaka ubadilike, kumbana na matatizo. Yaite yaje. Ndio maana huwa anasema mimi kama haliniui liache lije, kwa sababu linanifanya niwe wa tofauti. Yaani hata hapa ninapoongea na wewe, I'm into a mess you don't want to tell you. Lakini nimewaambia hata watu wote kwamba hii ndo naipitia, hili nikivuka nikipita upande wa pili, abundance. Bwana asifiwe. Lakini ukiona challenge wewe unasepa, unahepa, Ujue unatafuta abundance yako ya kwenda nyuma ambayo siijui. Yaani ukitaka uweze kufanya vizuri, pambana na mabadiliko, create change. Inakupatia ability, inakupatia uwezo wa kuwa wa tofauti. Inakupatia uwezo wa kuwa tofauti. Kwa hiyo A ya kwanza ni ability. B ni believable. Kwa mfano ukiweza kufanya sawasawa na vile ambavyo umeahidi, ukawa na uwezo wa kufanya kile ambacho umeahidi, ukaweza kukifanya vizuri kwa sincerity na kutokuwa na judgment ya chochote, ukiweza kufanya, ukiaminika, yani nikwambie mtu yoyote humu ndani wakikuamini, ushatengeneza hela. Iwe nyumbani, iwe kazini kwako. Watu mnakwepa kuaminika. Mnakwepa sana msiaminike. Yaani mnakuwa unatafuta ujificha sikuone bosi, ujificha sikuone nani. Unatafuta namna ya kuhide tu usionekane ili usitumwe, usipewe, hawakutegemei, hauaminiki. Then how demonstrate your ability, then unataka uwe abundance, haiwezekani. Ni lazima uweze kuwa na uwezo wa kujifanya kwa. Ukiwa unaweza kufanya unavyotakiwa kufanya, unasema nafanya hivi alafu na promise. Unampa mtu kazi, akufanyie kazi, anakuambia hii kazi mkuu ndani ya wiki moja nishakupa. Alafu hasemi chochote, anatulia mwezi mzima. Yaani mwezi na yenyewe imekuwa rahisi sana, miezi miwili. Sasa huyo mtu utamrecommend kwa nani? Alafu anataka abundance. No. Mimi natamani ambavyo mimi wanafanya, nikikupa ahadi na overdo. Yaani nafanya mpaka wewe mwenyewe unakuwa surprised. Nimekuahidi hivi, nafanya vile. Juzi nilikuwa nimealikwa Mwanza, watu wakalipa tiketi za ndege, wakanilipia hoteli 5 star na kila kitu, nikaenda kwenye session Mwanza. Wakalipa dola za kutosha. Nilipofanya ile session ilikuwa ni 2 days. Siku ya pili waliokuwa wamenialika CEO akasimama akasema, mkuu, tulichokulipa hakilingani na ulichokifundisha. Tunaomba tukuongezee. Yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Nikamwambia, nilikuwa na Victor Kababa, nikamwambia mkuu, tujifunze kucharge. Hapa tuliwacharge, tuliundercharge. Sisi tulifikiri hizi dola nyingi. Next time wataona. Kwa sababu wewe unawezaje kuambiwa, anakwambia Mungu atakulipa, Mungu atakulipa. Ambaye mimi Mungu kupitia wewe ndo Mungu, yani Mungu anapitia wewe. Mungu atanilipa wapi? Tayari wewe ndo umeshapewa fursa kuniita hapa. Unatakiwa unilipe, alafu naambia Mungu atanilipa wapi? Nikamwambia Kababa kwamba tume undercharge. Na yeye akasema kwa kweli mkuu, yani siku ya kwanza tu tulivyomaliza tutakao tuondoke. Kwa sababu ahadi niliyokuwa nimewapa na nilichoenda kufanya way back, very very big, tofauti kubwa mno. Wenyewe wakaniletea bahasha ya pili ya dola. Kwa sababu nimeperform zaidi ya yale ambayo wao wanatarajia. Lakini ukiambiwa kuperform unajizuia, unataka unafaidisha. Unafaidisha nani? Tunaishi kwa ajili ya watu. Mimi naishi kwa ajili yenu. Nikiwasaidia ninyi muweze kufanikiwa, ndo mimi nafanikiwa. Nikijizuia ili nyie msielewe, ndo mimi sielewe, sieleweki. So you do better. Ninavyoongea hapa leo, wewe ndo unaweza ukaniconnect kwenye talks nyingine ya watu ambao wanataka kufanya, kwa sababu I give you something that's valuable, ina thamani. Sijafanya master class hapa, lakini nina uwezo wa kukusaidia kutoka kwenye 10,000 mpaka 600,000 na 25,000 per day. Yaani wewe unapata 10,000 kila siku. Ukija kwangu master class, ukubali tu kulipa hiyo fee. Kwa sababu hata chuo kikuu ukilipa upewi. Mimi naweza kukufanyia miezi mitatu tu unakwenda. So why don't you pay? Na kuweka guarantee. Ulikuwa unapata 10,000, unataka 600,000 na 25,000, njoo tuongee. Miezi mitatu umeshaenda. Sasa kwa nini nikwambia lipa dola 1,000, milioni 2.5? Unakataaje? Value, income falls asset. Asset is equal to mindset plus skill set. Yaani mimi uelewa wangu na ufahamu wangu nikikumwagia wewe na mindset yangu ya kukufurahia, kutabasamu, utazitoa tu. Utazitoa tu.
Bwana asifiwe. Halafu utaniconnect na wengine. Utaniconnect na wengine na wengine na wengine. Maana yake mimi nazidisha kupata na wao hawaji bure. Nimetolea mfano, nilimhudumia mtu Jumatatu, akaenda akamrecommend mwenzie, tena ni mbunge. Akatoa $100, akamfuata na mwenzie, akamfuata na mwenzie, wakaenda mpaka Ijumaa, nusu saa nusu saa na kusanya mia mia zangu. Bwana asifiwe. Sio rahisi. Kuna thamani unakuwa umeitoa. Ukishakuwa hivyo unategemewa, unakuwa dependable. Sasa hapa ni ile ku maintain reliability, yani kuwa na uwezo wa kufanya kile ulichokisema utakifanya bila kuzingua. Sababu kuna wataalamu wa sound, yani kuna wataalamu wa sound. Hata muda tu anakupiga sound. Akwambia tutakuja saa 10 mkuu, alafu anakuja saa 2 usiku. Yani hawezi kufanya anachokisema hata siku moja. Hawezi kuwa dependable. Lakini ukiweza kumbadilisha mtu ukampatia kile anachokitaka na akakipata kweli, anakulipa. Anakulipa. Kwa sababu ambacho nilikuwa nakisema tangu mwanzo hapa ni kwamba, ngoja nitoe mfano mmoja mwingine, ni kabla sijaenda huko. Nakumbuka vitu vingi. Mnafahamu ni kwa nini baada ya uumbaji Mungu alivyoumba mwanadamu ilikuwa siku ya 6, alafu kesho yake ilikuwa ni siku ya kupumzika. Lakini Mungu hakumweka Adamu na Eva kwenye temple, akampeleka kwenye bustani. Kwa nini alimweka kwenye bustani sio kanisani? Nani amewahi kujiuliza kwa nini Mungu alimplace Adam na Hawa to the garden, not in the temple, na ilikuwa ni siku ya kupumzika? Garden. Why garden? Sio supermarket kama ilikuwepo. Najua haikuwepo labda. Lakini why garden? Dependability and the productivity. Bustani ni sehemu pekee ukila tunda, ukidondosha mbegu inazaa. Yani whatever you consume becomes productive in the garden. Yani ukia utakachokigusa, ukikifanya, ukipasua tunda ukuta limeshamea. Yani kile unachokiharibu umetengeneza kwenye bustani. Sasa Mungu ametupatia bustani zetu sisi kila mmoja. Najua baadaye imetokea makanisa, najua makanisa kama haya ni matakwa ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Mungu yeye anakuona kila mahali. Lakini sisi ili kumtafuta Mungu tunataka kumjengea madhabahu. Kwa sababu ya uasi wetu wa huko nyuma. Kuna story kubwa siwezi kuisema hapo. Ndio yakatokea churches kama hivi. Lakini hapo mwanzo Mungu alimweka mtu kwenye bustani. Hakumweka kanisani. Kwa sababu ya productivity, kwa sababu ya ability, ya uwezo wa kutunza ile bustani. Anampa majukumu ya kuita majina wanyama, kutunza, kupalilia, kufanya hivi. Yaani ile uzalishaji ndio ilikuwa key na mpaka kesho. Hata mtu anasema, kwa nini sisi tuna mfano wa Mungu alafu tunatofautiana? Naambia mfano wa Mungu ni productivity peke yake. Wewe kama ni productive, wewe ni mfano wa Mungu. Kama unaweza kuzalisha kitu kilikuwa hakipo ukakifanya kiwepo, kikasaidia watu 1000, wewe ni mfano wa Mungu. Lakini kama huwezi kuzalisha, sasa ujiulize, wewe ni mfano wa Mungu? Hata ukipewa tu kukaa jikoni shida. Yaani upewe chochote shida, uambie upange viti kanisani huwezi. Yaani you are not dependable. Yaani upo tu, alafu unataka abundance, haiwezekani. Haiwezekani. From the small steps that you are. Ni swala tu la muda, time. Kama wewe unafuata vizuri, wanakutegemea kuanzia nyumbani kwako, kanisani, nyumbani, kazini, you are dependable. Umemaliza. Ongeza sasa skill sets nzuri tu, kuza akili yako, tengeneza akili yako. Then you win. Ngoja niwaonyeshe kitu kingine kidogo cha namna kukuza behavior, afu nitatolea mfano niliowaambia ku price vitu kwenye kitu saa moja. Kabla sijatoa mfano, mnafahamu hii hapa sifanye biashara, lakini ni tangazo la dunia nzima inajua. Msemo wa Nike wanasema just do it. If you want to be abundance, just do it. Ni maneno matatu tu. Nataka nitoe tena zawadi nyingine. Atakayepatia. Ni neno gani unadhani ni la muhimu Kwenye hayo maneno matatu 10,000. Huyu hapa mkono wa karibu, nakaa nyuma siwezi kuchagua. Karibu. Sema tu kwa sauti. Umeshapata kaka. Hii hapa itakufikia tu kwa wala usihangaike. Oh, kumbe 2,000. Sasa 10,000. Neno la muhimu kwenye maneno yale just do it, neno just. Do it ni kama order. Do it ni order. Lakini neno just the way you are, do it. Just hiyo ndo inaleta bebo na maana ya ule msemo mzima. Yaani ukitoa neno just inabaki tatizo. Sasa wao wanamaanisha hivyo hivyo kwamba vile unavyojiona sasa hivi, just do it. You go to abundance. Msitake mpaka mtengeneze madude makubwa, yanajengwa taratibu. Sisi hapa, mimi hapa napoongea na uzoefu wa miaka 15 karibu 20. Ni taratibu unajenga ile, bado umeweka makusudi ya kupita kwenye path. Then unajenga taratibu. Just do it right now. Usisubiri sana. Utakaa sana ukiendelea kusubiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hii ni mindset skill kwa wale ambao ni wanataka kukua kwenye kazi na wanafunzi wanaotaka kuja kazini. Hii nisema ni bonus za wanafunzi kwa mbili. Wale ambao mnataka kukua vizuri sana, tumieni scarcity kama principle. Na ione nafanya kazi hiyo scarcity. Scarcity ni ukosefu, yani ni sio ukosefu, uhaba. Sio ukosefu, ni uhaba. Less of something ni uhaba. Sasa huwa nawaambia hata wafanyakazi ofisini kwangu, tolee mfano kwangu. Nawaambia rider wale tunaendesha pikipiki kwamba ukitaka wewe wa muhimu ni kufahamu hata na watu fanya kazi zaidi ya 1000, lakini ukitaka ni kufahamu jina, apply principle ya scarcity. Yaani pale ambapo wengine wote wamelala, wewe ndo patikane kazini. Yaani wenzio wote wakitoka wakisema tunaenda nyumbani, tunaenda nyumbani, wewe ndo ubaki sasa. Jina lako nitalijua tu. Jina lako nitalijua tu. Juzi walikuja wageni hapa kutoka Singapore. Lakini kabla hawajaja hapa walikuwa wanasafiri kuelekea sehemu fulani na ndege kabla yake ya kuja hapa kanisani. Wakafika airport saa 10 wakagundua amesahau passport hotelini White Sand. Amesahau passport hotelini. Mchungaji akanipigia simu. Kwanza walijaribu kupiga hotelini wakasema hatuna uwezo wa kuletea, sasa hivi ni usiku, hamna mtu wa kuleta. Mchungaji akanipigia. Manyama, nyie si mnajiita tutume? Sema naomba uniletee hapa passport, ndege nataka kuondoka. Sasa nikawaza ni nani? Mimi binafsi siwezi kwenda White Sand, naishi huko mbele kabisa, huko karibu na Bunju. Nani anaweza kwenda kupeleka hii passport? Nikapata jina haraka sana la mtu ambaye ni unique, yani yuko available all the time. Nikampigia simu kwa sababu tuna mahusiano mazuri pia. Ni staff, ni rider, ni mtu wa pikipiki, lakini ni mtu wa mahusiano mazuri. Kwa sababu kama na mahusiano mabaya ningepiga anaiangalia tu, tena na mke wake anaiangalia tu. Alafu anakuambia nilikuwa nimeweka chaji mkuu. Utasemaje? Au sikuisikia mkuu, mimi huwa nikilala naweka silence. Utasikiaje? Utamkataza nini? Lakini tuna mahusiano mazuri na staff wengine wako hapa. Kwa hiyo nilipompigia ile saa 10 akapokea mkuu. Hey, nikamwambia kuna mteja, kuna mgeni maalum sana amesahau passport yake, tan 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 tan, nikamuelezea. Akasema dakika 5 mkuu, niko hapo. Kakimbia kaenda kaichukua passport kamfikishia mgeni. Asubuhi nikampa zawadi nzuri sana. Lakini amesababisha mpaka nimsimulie hapa. Bwana asifiwe. Nisingemsimulia hapa kama asinge play your principle of scarcity. Pale ambapo wengine wote hawapatikani, wewe ndio unapatikana sasa. Kwa nini usipate abundance hata kama ni kazini kwenu? Lakini ukiplay ordinary kwamba watu wote wakienda nyumbani na naenda. Watu wote wakisema leo ni likizo, public holiday, na wewe public holiday. Watu wote wakifanya hivi na wewe. Tutasikizana tu kwenye bomba abundance, abundance. Mtakuja kuimba hapa. Bwana asifiwe. Ni very right and nice principle. Watu hawataki kuiapply. Cheza pale ambapo hamna wachezaji. Wewe ndo kae hapo. Hata kama una kaudhaifu kanafichwa.
Kanafichwa. Lakini kama hivi watu wote wapo na wewe upo. Wakiondoka wewe umeondoka. Hauwezi kuonekana. Hauwezi kuonekana. Hata lile jengo pale wakiwa wanamwagilia maji, watu wote wameenda nyumbani, alafu kuna mtu mmoja pale na mpira wake anapita anamwagilia ncha. Mpaka pasa, mpaka mchungaji atamjua jina. Yule anayemwagiliaga jengo wakati watu wameondoka ni nani? Hebu niitie nimuone ofisini. Anapata mpaka popote. Hebu muiteni nije niongee naye ofisini. Yaani pastor mwenyewe anasema niitieni huyo mtu aje niongee naye. Ndio tunavyofanya. Ndio nacho ambacho huwa na play mimi. Pale ambapo wengine wote wameshindwa, hapo ndo mimi wanachomoka yani. Nasema mimi nipo. Mimi nipo. Twende kazi. Alafu uone kama 10,000 haiwezi kuwa 600,000 na 25,000. Bwana asifiwe. Steps to abundance. Na kwenda step ya mwisho. Mchungaji, ili niruhusu watu wakapumzike. Onsha? Wamepumzika siku nzima. Principle yangu ya mwisho ni hii hapa, inaitwa reciprocity, inayofahamika. Reciprocity inafanana sana na scarcity, lakini reciprocity ni kutoa favor. Ni kutoa favor. Ni mindset hii principle inaanzia kwenye akili yako kwamba ukitaka ufanye vizuri ufanikiwe, usitoe vitu vya kawaida. Vya kawaida toa, alafu toa na favor. Utatambulika tu. Mbona ni rahisi tu hiyo principle, hata haina kazi. Lakini watu kuiapply, yani kwamba umeambiwa leta viti 10, wewe unaleta 11. Yaani chenye thamani ni kile cha 11. Vile 10 vyote havina thamani. Si imeeleweka? Yaani ni simple like that principle. Ukitaka kufanya vizuri, tumia principle hiyo nakwambieni. Do something favorable. Usifanye tu routine. Ile tu uliyoambiwa kufanya ndo naishia hapo. Nimemaliza. Bosi, nimemaliza. Fanya na ziada. Ile itakayohesabika sio ile uliyofanya ya kawaida. Ile ziada ndo mtu anaitafuta ile. Ndio inakuongezea kipato chako. Hata kama wewe ni mfanyakazi, hata kama wewe ni mfanyabiashara, ukitoa favor inakumbukwa sana kuliko kawaida. Kuliko kawaida. Wanaume wanaifahamu sana kuitumia hii principle inapokuja kwenye mahusiano. Nakupa favor ya chakula, favor ya lifti, favor ya ili tu mkumbuke. Ni favor. It's a principle. Lakini inapokuja kazini sasa kutengeneza hela, anaitupa kule. Hataki kuiapply. Kwenye visivyokuwa vya maana iko juu. Halafu kija kwenye vitu vya msingi kabisa sasa ambavyo vinaleta mabadiliko ya kimapato, imelazwa kule. Tena hata haionekani kabisa, inafichwa. Badilikeni.